Kuharamishwa kwa sheria ya fedha hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Kesi hiyo iliyowasilishwa na Seneta Okiya Omtatah ililenga kusimamisha kwake, ikisemekana kuwanyanyasa wananchi kwa sababu ya mapendekezo ya kuwatoza ushuru zaidi. Brian Amwai na maelezo zaidi kuhusu kesi hiyo.
Ni sheria ambayo imeleta pingamizi nchini na kuwafanya Wakenya kufanya maandamano wakipinga gharama ya maisha. Viongozi wa kidini wakitaka kutupiliwa mbali kwa sheria hiyo, wakidai kuwa inadai kuwahujumu Wakenya. Lakini hii leo mahakama ya rufaa imeondoa maagizo yanayozuia utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 kusubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa rufaa hiyo. Ikiongozwa na majaji watatu, waliamua kwamba walishawishiwa kwamba serikali wamekidhi kanuni za kutolewa kwa maagizo ya awali ya mahakama kuu na kwamba maslahi ya umma yanaegemea upande wa kuondolewa kwa maagizo ya kihafidhina na kesi. Katika uamuzi wao, Jaji Mohamed Warsame, Kathurima M'Inoti na Helen Omondi walisema kuwa msuko wa uamuzi wetu ni kwamba maombi hayo yana mashiko na yanaruhusiwa kama ilivyoombwa na kwamba agizo lililotolewa Julai 10 mwaka 2023 la kusimamisha sheria ya fedha ya mwaka 2023 na amri inayokataza utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 na inaondolewa ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa rufaa. Gharama zitaambatana na matokeo ya rufaa. Jaji Mkuu Martha Koome alikuwa ameteua benchi la majaji watatu ili kusikiliza na kuamua malalamishi ya kupinga sheria ya fedha ya mwaka 2023. Majaji hao watatu ni Lawrence Mugambi, David Majanja na Christine Meoli. Benchi ambayo inaongozwa na David Majanja ilitarajiwa kubainisha kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah na wengine sita. Waziri wa Hazina ya Kitaifa Njuguna Ndung'u alikuwa amesema kusimamishwa kwa sheria hiyo kunaathiri shughuli za serikali. Ndung'u aliomba mahakama akisema kuwa kutakuwa na mgogoro wa bajeti iwapo agizo hilo halitaondolewa. Seneta wa Busia Okiya Omtatah, Eliud Matindi, Michael Otieno na wengine wanne walifika mahakamani kupinga kutekelezwa kwa sheria ya fedha mwaka 2023. Walalamishi hao walitaka sheria ya fedha kutangazwa kuwa kinyume na katiba, wakisema kwamba hakuna maafikiano ya maspika wa bunge la kitaifa na seneti kuhusu masuala yanayohusu kaunti. Zaidi ya hayo, waliteta kuwa kuwasilishwa kwa mswada wa fedha ambao sasa ni sheria baada ya Rais William Ruto kuidhinisha kulifanywa bila kufuata utaratibu unaofaa. Tetesi pia zinasema kuwa KRA ina mipango ya kukusanya kodi waliokosa kukusanya wakati utekelezwaji huo uliokuwa umezuiliwa na mahakama. Hii ina maana kuwa mpango huo mpya wa ushuru ulioidhinishwa na bunge unalenga kuongeza ushuru maradufu hadi asilimia 16 na kuanzisha kwa makato yanayolenga kuwekelezwa kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, hatua inayotarajiwa kuwa na athari za kiuchumi kwa taifa kwa wakati ambapo taifa linakabiliwa na mfumuko wa bei za bidhaa. Hata hivyo, moja ya kodi iliyoibua mjadala ni ile ya makazi ya bei nafuu, ambapo wafanyikazi nchini watakuwa wakikatwa asilimia 1.5 ya mshahara kila mwezi, ambapo pia mwajiri atalipa kiasi sawa. Kodi nyingine mpya ni ile ya asilimia 5 ya maudhui ya watu wenye ushawishi mitandaoni. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.